Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yaani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yaani kwa hali ambayo nilikuwa nayo. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati, namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi, maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku, na kingekuwepo kipindi kile yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku 2 kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
MamaYukoKazini.